Tofauti. Ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote. Halotel, pamoja katika.
Uhali gani mtazamaji wa MCL Digital? Ni Jumapili nyingine tena tunakutana katika kipindi cha ANT BETTY. ANT BETTY ni kipindi ambacho tunajibu maswali yako wewe mtazamaji na msomaji wa gazeti la Mwananchi ambayo yanachapishwa katika kikolam cha ANT BETTY. Ndani ya studio niko naye ANT BETTY hapa kwa ajili ya maswali yako. Anti, kwa mtazamaji mpya, hebu mpe kidogo brief, yani overview, ni kitu gani kinajiri katika kipindi hiki?
Katika kipindi cha ANT BETTY, kama ambavyo umetangulia kusema kwa ufupi, ni kwamba tunajibu maswali, tunapeana elimu, tunasaidiana kuhusiana na swala zima la kijamii, kwenye mahusiano, unajua masuala ya jamii yanabeba vitu vingi. Kwa hiyo kupitia kolamu ya Mwananchi Jumapili ANT BETTY, kuna maswali ambayo watazamaji wetu na wasomaji wanauliza kwenye gazeti, tunawajibu kidogo, lakini kupitia kipindi hiki cha ANT BETTY tunawajibu, tunadadavua kwa ukubwa wake, halafu tunakuwa tunakwenda sawa.
Bila kupoteza muda, twende moja kwa moja kwenye maswali ambayo yameulizwa wiki hii. Kama ilivyoada, maswali yanakuwa mengi na maswali mazito kidogo anti, ambayo yanahitaji ufafanuzi. Swali la kwanza linasema hivi: ninaishi na mwanamke, huu ni mwezi wa 6, lakini kila tunapokwazana huwa anatishia kunipiga na silaha mbalimbali ikiwemo samani za ndani. Nifanyeje? Anti.
Maanake vitu vingine siku za hivi karibuni, wewe mwenyewe shahidi na mtazamaji wetu shahidi, kumekuwa na matukio mengi ya wanandoa wapenzi kuuana, kuumizana. Mambo yenyewe huwa yanaanza taratibu kama hivi. Unamsukuma mtu anapoteza maisha. Wapo watu wamepata kesi nyingi maarufu zinajulikana, alimsukuma katika kubishana, bahati mbaya akaangukia labda sehemu sio nzuri kichwani, akafariki. Sasa huyu mimi naona anataka kumkaribisha bouncer nyumbani kwake kabla hajamtibia. Amvue kwanza hii mikanda ya ndondi, alafu ndo amue, kwa sababu amesema ni mpenzi wake. Kwanza mwanamke inawezekana haoni future ya mahusiano yao. Anaona inawezekana ana hasira kwamba huyu mwanaume labda anamtumia tu, lakini haonyeshi dalili kwamba anataka kumuoa kwa sababu amesema mpenzi wangu. Sasa inawezekana mwanamke ana hasira hizo, huwezi kujua. Kwa hiyo atafute muda akae naye chini, kama wana marafiki zao ambao wanawaamini, kama vipi wakae wenyewe, kwa sababu wakati mwingine mambo ya mahusiano kuwashirikisha watu wengine anasumbua kidogo. Akae naye wajadili kwa kina, wana uhusiano wao ni wa aina gani. Inawezekana hiyo ikawa suluhisho la haya matatizo yaliyopo, lakini hakikisha ameacha hii tabia ya ubondia. Leo anamtishia hiki, siku nyingine kitamchomoka. Unajua wakati mwingine jazba inazidi, kitakuja kimchomoke, alafu itatokea matatizo mengine.
Na watu wa aina hii, labda huyu kama mwanamke wa aina hii, anti, unaweza kumshauri vipi?
Yaani kwanza namshauri hata huyu mwanaume ashirikiane na huyu mwanamke, ampeleke kwa wataalamu zaidi wa saikolojia, tofauti na sisi ambao tunashauriana. Naona kama ana chuki fulani, labda kuna kitu alimfanyia hajapata majibu yake, au labda ni tabia yake na huo ugonjwa.
Au na yeye huwa anampiga labda?
Hajazungumzia kumpiga, ndio maana nimeshindwa kugusia hilo. Na mpaka unaona mwanaume analalamika kwamba mwanamke wake anamtishia kumpiga, ina maana mwanaume ana tabia za kumpiga. Angekuwa na tabia za kumpiga angesema iko siku nitampiga nimuumize kwa sababu ananitishia kunipiga. Maana wanaume wanaamini wao wakiwapiga wanawake watawaumiza.
Ndio.
Kwa hiyo namshauri pamoja na mambo mengine, ajaribu kutafuta wataalamu wa saikolojia zaidi. So, unajua si kwenye kipindi tunaongea kidogo zaidi, wamueleweshe kitaalamu, labda kuna kitu anacho anaweza kusaidia kukipunguza.
Kitaalamu.
Ikishindikana, hakuna, huwezi kuoa bouncer wala bondia. Ikishindikana atafute ustaarabu mwingine. Yaani hapa sitaki kuzunguka. Pamoja na mapenzi, akiwa na mapenzi ya kiasi gani, aseme na nafsi yake. Ukioa mwanamke ambaye anatishia kukupiga, ina maana hakuna ndoa. Kwanza mtaheshimiana, iko siku mtaumizana. Kwa hiyo aangalie hivyo. Lakini kitu kingine, wanaume wapunguze kukaa na wanawake tu. Unamchukua mtoto watu unakaa naye, hana mamlaka na wewe. Ndio maana matokeo yake wakati mwingine unakuwa na hasira kama hizo. Inawezekana ni hasira tu, labda kuna kitu anakitaka kwenye mapenzi akipata, anataka kuhalalishwa, hajahalalishwa, au labda kuna mwanaume naye pia anamjibu majibu ya kawaida sana, si sio mkewe, anaona tu ni mpenzi wake. Kuna watu wengine hawaheshimu uhusiano ambao haujaingia kwenye ndoa.
Mtazamaji, umesikia majibu hayo mazito na mazuri kuhusiana na hili swali. Wanawake ambao wenye tabia za kupigana, jamani, mambo haya yamepitwa na wakati. Na mwanaume usimfanye mpaka mtu akupige, labda unampa stress, unampa majibu ambayo hayafai, haipendezi kwa kweli, tubadilike.
Ni kweli.
Unaona moja kwa moja kwenye swali la pili hapa.
Mume wangu hanipi nafasi ya kunisikiliza kiasi kwamba ananihukumu kwa kila jambo. Kila tunapofikia kwenye majadiliano ananihukumu. Nifanyeje?
Huyu kwanza katika mahusiano unachojua zile hatua
Yaani inaonekana yani hakuna maelewano ndani ya nyumba, ndani ya ndoa, maana amesema ni mume wangu. Na wakati wote mwanaume anaonekana anamlaumu. Anapotaka nijielezee lakini mwanaume ampe nafasi ya kujielezea. Huyu kama huyu unamshauri vipi anti?
Yaani unamshauri kwanza, alikosea toka mwanzo. Unapoingia kwenye mahusiano pale mwanzo tu, iwe ya kindoa, iwe ya mmeanza taratibu, manake siku nyingine si wanaanza afu ndo wanaoana. Jenga, yani itengeneze ndoa unayoitaka. Yani itengeneze. Kukitokea tatizo, badala ya kuzungumza huku unatembea tembea, tulia. Umpe nafasi yeye aeleze anachokulaumu, then na wewe ueleze. Mfikie mwafaka. Yaani kuwe na mazungumzo kati yenu. Lakini naonekana toka mwanzo alikuwa ni Mrs. Ndio. Akiambiwa kitu anaitikia, akiambiwa kitu anaitikia. Sasa mume wake kashakuwa mgonjwa, anaona yeye ndo ana haki. Na inawezekana alimuoa akiwa na tabia hiyo, lakini yeye angeitengeneza toka mwanzo, mwanaume angejua mwanamke wake anataka nini.
Lakini anti, unavyosema ndio, inawezekana labda yeye alikuwa anaitikia kwa kuona kwamba nikifanya hivi ndio nitakuwa na mheshimu mume wangu na mtii na kumsikiza, tunaambia tuwatii na kuwasikiza waume zetu. Labda ndio akaona nikifanya hivyo matokeo yake ndio yanakuwa hivyo.
Hata watoto tunaambiwa, hata watoto, mtoto mdogo labda wa miaka 5, hata wa miaka 3, as long as anakuwasilishia ujumbe na unauelewa, msikilize. Kuna siku nyingine anaweza akaokoa nyumba nzima, labda kuna kitu kakisikia kitaokoa.
Yeah.
Kwa hiyo hata huyu pamoja na kumheshimu mumewe, mume wake bado alitakiwa amsikilize. Wanaume na wenyewe wawe wanaangalia, msikilize mkeo, si ndio rafiki yako wa kwanza? Mwanamke anataka kubembelezwa, wakati mwingine anahitaji kuongea tu. Mimi unanikumbatia vibaya, wewe ndio umsikilize, unamhukumu tu, wewe ndio upende kukumbatiwa. Mapenzi yanataka uko wewe, ukija huku sasa ndo unataka mimi nikukumbatie kama unavyokumbatia wengine?
Au unakumbatiwaga huko vingine?
Hapana, hamsikilize. Lakini na mwanamke naye hakikisha anatengeneza mazingira ya kusikilizwa, kwa sababu ukianza tu kwa kulalamika, unalalamika tu, mwanaume umeanza makelele na anakuchukulia hivyo. Atengeneze mazingira ya kusikilizwa. Muangalie mumeo leo yuko katika ana mudi gani.
Mudi gani?
Ukimuona yuko vizuri, na jitahidi kufanya kama unataka kuzungumza naye, hakikisha unamteka. Fanya vile vitu ambavyo yeye anavipenda, kwa sababu sio siku zote utamfanyia vitu vyote anavyovipenda. Halafu ukiona amekaa sawa, zungumza naye na umueleze kwamba mimi nahitaji kusikilizwa na wa kunisikiliza ni wewe, kwa sababu wakati mwingine hata ujumbe anataka kuwasilisha sehemu zingine anaweza mume wake akamwasilishia. Kwa hiyo hakikisha anatengeneza mazingira ya mumewe kumsikiliza. Anaweza akawashirikisha marafiki kama italazimika kufanya hivyo.
Mambo ya ndoa tena kushirikisha marafiki anti.
Ndo hapo sasa naonaga kuna wakati inakuwa na ukakasi. Nafikia kipindi unaweza kuwashirikisha ili wawasaidie kuwaweka pamoja ili angalau upate nafasi ya kutoa moyoni. Lakini wakati mwingine marafiki kama unavyojua wanakuwa kidogo sio lazima sana kwenye ndoa uwashirikishe. Kwa hiyo akipata jinsi ya kumuwini, akakubali kumsikiliza, amueleze jinsi gani wanashindwa kupiga hatua. Unajua wakati mwingine kutokusikilizana hampigi hata hatua. Wewe unasema kabisa mimi natamani tubadilishe rangi ya ukuta, lakini najua nikimwambia mume wangu hawezi kunikubalia. Kwa hiyo unasema acha niache. Lakini mwanaume kesho kutwa akaja na wazo lile lile la ukuta, lakini ungemwambia wewe, ina maana miezi 6 asingefanya, kwa sababu wewe umeanza kufanyaje? Kumwambia, kwa sababu hukutengeneza nafasi ya wewe kuwa sehemu ya familia.
Nimesema.
Kwa hiyo wanawake watengeneze hiyo nafasi na huyu akae naye, yani hakikisha na muini. Kuna namna ambavyo anaweza akamuini, akafanya vitu anavyovipenda, kwa sababu sio siku zote utamfanyia anavyovipenda, na mumewe aone kabisa mke wangu leo yuko maalum kwa ajili yangu.
Mtazamaji, nadhani umejibiwa kama vile ambavyo inastahili. Mwanamke, jitahidi kutengeneza mazingira ya kusikiliza ndani ya nyumba. Yaani unachokisema na mumeo akusikiliza. Sasa isiwe mnalumbana au isiwe unalalamika, maanake tumezoea sisi wanawake kulalamika. Tengeneza mazingira ya kusikilizwa. Na yani umsikilize naye akusikilize, kwa sababu hivi vitu vinaenda kwa win-win, kwamba lazima umsikilize naye akusikilize.
Kabisa.
Anti, ni Jumapili. Kama ilivyo Jumapili tunakuwa na kionjo cha wiki. Wiki hii una kionjo gani kwa ajili ya watazamaji wetu?
Wiki hii kama ambavyo tulishazungumza before, baada ya kuweka kionjo, tutumie nafasi hii kuwasisitiza watazamaji wetu na wasomaji wetu wa gazeti la Mwananchi ambao wanaleta maswali, kwa wale ambao wako Dar es Salaam na maeneo ya jirani ambao wanatamani Aunty Betty ikafanyike katika vijiwe vyao, yani kwenye vijiwe vyao. Kwa mfano una kijiwe chako tufanye Tabata Relini, unataka Aunty Betty ije Tabata Relini.
Tuwaulize maswali ana kwa ana na tujibizane ana kwa ana, tushauriane ana kwa ana. Wasiliana nasi kupitia namba 0764 87 54 54. Wasiliana nasi kupitia namba 0764 87 54 54 kutueleza uko katika kijiwe gani na unataka siku gani tufike katika eneo lako kwa ajili ya kurekodi pamoja nawe kipindi cha Aunty Betty.
Fursa ya mtazamaji wa MCL Digital na kipindi cha Aunty Betty. Unapata nafasi ya kukutana na Aunty Betty live. Unamuelezea matatizo yako na anakujibu changamoto zako ambazo zinakusumbua. Ni fursa nzuri kwetu sisi watu wa mitaani huko, tuitumie nafasi hii kwa uzuri. Mimi nadhani mpaka hapa tumefika mwisho wa kipindi cha Aunty Betty. Mpaka wakati mwingine, ulikuwa nami Elizabeth Edward na
Kalunde Jamal almaarufu Aunty Betty.
Ciao.
Bye.
Subscribe MCL Digital.